Kila mahali kuanzia Afrika hadi Amerika, Ulaya na Uarabuni, kubwa linalozungumzwa leo ni vita vya Urusi na Ukraine. Huenda hoja kubwa ni kwa nini Urusi ilipige taifa huru na lenye mamlaka na madaraka kamili. Na jingine, hii inaweza kuwa vita vya tatu vya dunia, tena vya nyuklia. Ni dhahiri kila mmoja na jibu lake na maelezo ya sababu ya uvamizi wa Urusi dhidi ya jirani yake. Lakini kwa ujumla, ukiangalia wadadisi na wachambuzi wengi wanalitaja suala la Urusi kutetea maslahi yake, hasa nguvu za jeshi na kutotaka kuingiliwa na NATO ni sababu muhimu. NATO ambao ni umoja wa kujihami wa Ulaya Magharibi na Marekani wenye wanachama 30 ikiwamo Canada, Ufaransa, Ubelgiji na Marekani, ikiwa ndiye baba lao na mwenye teknolojia, jeshi kubwa, fedha na maamuzi muhimu, Russia isingependa kuona ikiingilia. Ukraine inataka kujiunga na NATO. Hatua hiyo inatishia hatima ya Urusi na msuli wake wa kijeshi na nguvu zake. Ni kutokana na sababu kuwa NATO ingeipumulia begani, inaona kama kumkaribisha adui yako chumbani. Hivyo kwa Vladimir Putin, rais wa Russia, kuruhusu kuwepo na kamandi ya jeshi la Marekani kwa jina la NATO Kiev, mji mkuu wa Ukraine ulio kilomita 861 kutoka Moscow, ni kutishia hatima yake kijeshi na kiusalama. Umbali huo ni kama kutoka Dar es Salaam hadi Moshi, hatua inayoiweka Urusi matatani kwa sababu NATO ambayo Marekani ni baba lao, Putin anaona ikiruhusiwa kuingia Kiev ni kula na adui yake mwenye lengo la kumtishia na kumdhoofisha. Wachambuzi wanaona kuwa ndiyo maana anaamua kuipiga ili aendelee kulinda maslahi yake kijeshi na kama muhimili, pola au superpower kwa upande wa Ulaya Mashariki, hasa nchi zilizokuwa kwenye muungano wa Kisovieti, na asiwe mashakani. Lakini kama ilivyo Belarus, Ukraine naye ni mtoto kipenzi wa Russia. Baada ya kusambaratika, Putin ana maslahi. Na inavyoelekea, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ni jeuri, anataka kujiunga na Umoja wa Ulaya na NATO na hataki kumsikiliza Urusi kama ambavyo rais wa Belarus Alexander Lukashenko anavyofanya. Mwanzoni Ukraine ilikuwa eneo muhimu la Urusi, ikiwa kwenye Umoja wa Sovieti, ikizalisha chakula kwa ajili ya mataifa mengi ya Ulaya na kuipandisha chati Urusi kiuchumi. Ilikuwa ni njia ya kusafirisha mafuta na gesi kwenda Ulaya, na moja ya nchi inayotumia kwa kiasi kikubwa gesi ya Russia inayopitia Ukraine ni Ujerumani. Hadi ilipojitenga na Urusi kuanzia mwaka 1991, Urusi imekuwa ikifuatilia kila wakati, lakini rais wake Zelensky hataki na muda wote anaonyesha ari ya kujiunga na washirika wa nchi za Magharibi kama Ulaya, NATO na kuona Urusi kama mbabe na mtu asiyemfaa. Lakini kwa upande mwingine, Ukraine kama nchi yenye uhuru kamili ina haki ya kuamua upande wa kuegemea, kujiunga na Umoja wa Ulaya na NATO, japo ina haki ya kuangalia upande wenye maslahi kitaifa. Kwa mfano, inapata nini kuwa mshirika wa Russia? Kuna faida gani kuwa karibu na NATO na kuiweka Russia njia panda? Inaweza kuamua isifungamane na upande wowote, iwe huru bila kushikana na NATO au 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 Russia, iwe na msimamo wa kutaka kuwe na amani badala ya mafarakano kama ilivyo sasa. Yote hayo ni haki yake na hakuna kuilazimisha. Hivyo mgogoro huo unabakia zaidi mikononi mwa Ukraine, hasa rais wake Volodymyr Zelensky. Kulinda umwinyi. Urusi inatuhumiwa kuipiga Ukraine ili kukataa demokrasia za Magharibi zisiingie kwenye maeneo yake ya Kisovieti na kuvuruga mifumo yake inayodaiwa ni ya kikandamizaji kama inavyotazamwa na nchi za kibeberu za Magharibi. China na Urusi ni miongoni mwa mataifa yanayodaiwa na nchi za Magharibi kukandamiza demokrasia kwa kupinga kuwapo uchaguzi huru, haki na wa vyama vingi. Pia zinatuhumiwa kupinga haki za binadamu, kubinya uhuru wa vyombo vya habari, kukandamiza asasi za kiraia na kuzuia kuwapo kwa uhuru wa maoni tofauti na nchi nyingine kama Marekani na Ulaya.
Urusi imechukua Crimea, inaitawala Belarus kwa ujanja na ingependa kuendelea kuikalia Ukraine, ikiamini kuwa kuleta demokrasia za kimagharibi kutabadilisha maisha na kuongeza mitizamo mipya kuipinga kutoka kwa wasiotaka umwinyi na ubabe viongozi waliouzoea. Ripoti za mtandao wa gazeti la Global Times zinaeleza kuwa kwa uzoefu wa China inaona kuwa demokrasia haiagizwi kutoka nje, sio bidhaa na sio suala la kuwafundisha na kuwalazimisha wengine kulikariri. Inasema badala yake ni lazima ianzie kwenye jamii yenyewe na kuchipuka ndani ya mioyo ya watu wanaohusika ili wawe na amani na furaha kwa kile walichokubaliana wenyewe, si kulazimishwa. China imekuwa ikipinga model au mifumo ya demokrasia magharibi, hasa Ulaya na Marekani, ikisema kwa kuangalia kilichofanyika Afghanistan, Libya na Iraq, leo huwezi kulazimisha kupandikiza demokrasia, na Marekani ipende isipende imeshindwa. Kwa mifano hiyo, wanachoona ni maafa kwa wananchi na raia wema wasio na hatia kwa mataifa hayo ambao kila siku wanakufa au kupoteza wapendwa wao kwenye vita na uasi. China kama ilivyo India zinajiita mataifa yenye demokrasia kubwa na ya kipekee, na kinachoonekana ni mataifa hayo kuendelea kulindana na kutetea maslahi yao, na hata wakati huu wa vita vya Urusi na Ukraine. Zote zina maslahi sawa ya kuendeleza ubabe kwenye nchi jirani. Mfano, India inadaiwa kulikalia jimbo la Kashmir lililo mpakani na Pakistan. Lakini pia China ina mzozo na Taiwan. Kadhalika Russia nayo inapambana na Ukraine. Ndiyo maana wachambuzi wanaona kuwa wadau hao na washirika muhimu kwenye vita vya sasa, na kila mmoja anatetea kile anachoamini kina tija kwake. China ilikataa kupiga kura kwenye mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kuichukulia Russia hatua baada ya kuivamia Ukraine. Je, vipi mtikisiko kiuchumi? Huenda watu wengi wanaweza kudhani kuwa vikwazo vya kiuchumi, kidiplomasia, biashara, utamaduni kama michezo na vya kifedha kama njia ya kuibana Urusi imeitikisa zaidi nchi hiyo. Lakini ukweli ni kwamba labda patakuwa na mtikisiko mkubwa zaidi wa uchumi duniani ambao haujatokea kwa miaka mingi. Kwa mfano, idhaa ya Kiswahili ya DW inasema jambo moja linasalia katika kumbukumbu za Ujerumani ni kutoka kwenye mkutano wa wanahabari na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na rais wa Marekani Biden mwezi uliopita alipoulizwa kuhusu mradi wenye utata wa bomba la gesi la Nord Stream 2 kutoka Russia kuja Ujerumani na Ulaya. Alikuwa Rais Joe Biden na sio Scholz aliyetoa msimamo wa wazi na ahadi kwamba hakutakuwa na bomba endapo Urusi itathubutu kutuma wanajeshi nchini Ukraine. Na hilo ndilo linalotokea leo. Ujerumani inapata wapi nishati msimu wa baridi unapokaribia? Ni hatari, lakini kuna mengi yameibuka, hasa kwenye usalama na hatima ya mataifa ya Ulaya na duniani, kwa kuwa Russia ni mshirika wao kila upande. Katika hatua hiyo ya hatima ya gesi, Ujerumani inajua ni jinsi gani imeumizwa na vita vya Russia, kwa sababu 60% ya nishati inatoka Urusi ni balaa. Ndio maana anayejibu kuhusu suala la bomba la gesi na mafuta kutoka Russia ni Biden. Wangetegemea Kansela Scholz angejibu. Russia ni mshirika muhimu kwa biashara Ulaya. Mathalan, DW inasema Ujerumani inauza bidhaa nyingi na inategemea masoko ya mauzo yake ya China na Urusi, hasa inapokuja kwenye mauzo ya viwanda vikubwa. Inaiona Russia kama jirani na mtu muhimu kiuchumi. Shirika la ndege la Urusi maarufu Aeroflot limepigwa marufuku kuruka kwenye anga la Ulaya, Marekani na dunia nzima. Inamaanisha kuwa ni hasara kwa mashirika makubwa ya ndege duniani kote, iwe Ulaya, Amerika, Japan, Canada, Falme za Kiarabu na Asia. Abiria na shehena zimekwama na usafirishaji eneo hilo unaacha maswali mengi. Kibiashara, kwa mfano, kampuni ya Japani ya tumbaku iliyoajiri takriban wafanyakazi 4,500 nchini Russia kuzalisha bidhaa mbalimbali za sigara na Na kuchangia kiasi kikubwa cha kodi nchini humo, hatima yake iko shakani. Kwa mfano, mwaka 2020 ilichangia asilimia 1.4 ya bajeti ya Russia, nayo inajiweka pembeni na kuacha pigo kubwa kiuchumi kwa Russia na Japan pia, linasema shirika la habari la Uingereza la Reuters. Kampuni kubwa ya Japan ya Mitsubishi linasambaza magari ya Mitsubishi ikiwa ni vituo 141 nchini Russia, likiwekeza kwenye miradi ya gesi na mafuta na kupeleka gesi asili ya mitungi Japan, uchakataji na uuzaji makaa ya mawe, bidhaa za aluminium, nickel, pombe ya methanol, plastic na kusambaza mitambo ya kuzalisha nishati na umeme kwa Russia. Yote hayo ni shakani, inaongeza Reuters. Je, hii ni vita ya tatu? Hofu ya kuwepo vita vya tatu vya nyuklia duniani huenda isiwe na mashiko kwa sababu juhudi zaidi zinaelekezwa kuibana Russia kiuchumi, kibiashara na kijamii badala ya kupigana vita vya mtutu. Pengine hakuna kiongozi wala taifa aliye tayari kuona uwekezaji, maisha na hatua zilizofikiwa kimaendeleo leo zikiporomoshwa kwa dakika moja na kuharibiwa na Russia, labda kwa kushambuliwa na mabomu ya nyuklia. Hofu hiyo inaweza kuibuka kutokana na maelezo kuwa yeyote atakayeingilia na kuishambulia Russia atapata kipigo cha kihistoria. Kwa vile ni taifa lenye makombora ya nyuklia, huenda Putin anaweza kurudia kile kilichofanywa na Marekani nchini Japan kwa kulipua miji ya Nagasaki na Hiroshima mwaka 1945 na mabomu ya atomic na kusababisha maafa yanayoendelea kuwatesa wa Japan hadi leo. Makala hii ni kutoka kwenye maktaba ya wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.